Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
E bwana, 255 ni 0925 kwenye mikrofoni kama hivi, nikiwa kwenye Bennyclassic TV. Natumai yu mzima wa afya unanitazama leo hii kama jinsi kawaida yetu ilivyo. Leo tupo kitofauti kidogo hapa, tupo zetu kwenye maeneo mazuri mazuri, hivi suni atatukuta, na leo nipo na mwamba mwenyewe anayetuandalia mambo mazuri mazuri. E bwana, usiwe mwepesi wa kutaka kujua ni mazuri gani ukafikiri nitakwambia, ila atakwambia mwenyewe. Sawa, cha kufanya nisikilize. Vipi hali?
Hapo namshukuru Mungu.
Uko fresh? Bwana, naona upo na happy sana. Hebu shida nini labda?
Cha kwanza namshukuru Mungu tu kukutana na nyie Bennyclassic TV, lakini pia kulingana na jambo ambalo liko mbele yetu.
Ndio.
In short ni jambo la furaha.
Ndio.
So ukiwa na jambo kama hili alafu bado unaendelea kuwa na huzuni, sadness kwenye uso wako, da, sio poa.
Bwana, mimi ningetamani kujua ni jambo gani hilo ambalo wewe ndani yako linazidi kukutekenya tekenya mpaka linakupagawisha mpaka unajikuta muda wote unakaa unatabasamu tabasamu hivi.
Okay. Unajua kawaida mwanadamu unapokuwa duniani una sherehe kuu tatu: kuzaliwa, kuoa na kufa, si ndio?
Ndio. Ndio.
So namshukuru Mungu kwa kuwa sasa tayari sherehe ya kwanza ishanipita, lakini hii ni sherehe ya pili sasa. Umeona?
Yaani ya kuoa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwanangu ubwabwa upo?
Ubaba bila shaka upo, itakuwa ni tarehe 28 mwezi huu wa 12. Nahuzunika tu kidogo kwa sababu issue nimekutana na nyie kwa kuchelewa, lakini sio mbaya.
Ndio. Ndio. Sio mbaya.
Mwezi huu tarehe 28 kitu kinajipa.
Vipi mwaliko wetu na sisi upo hapo au?
Yeah, of course mialiko ishatoka muda sana.
Muda.
Yeah, kuna VIP lakini pia kuna za kawaida. Mimi nafikiri nyie mtachukua VIP.
Ah, usiwaze, unajua VIP hiyo ya ipo, usiwaze. Tuandalie VIP kwa sababu tupo na wewe. Au vipi?
Yeah, ndio ni kweli.
Bwana, tungetamani kujua jambo moja kutoka kwa huyo mshemeji, eh? Tuibie kasiri, anaitwa nani labda?
Shemeji yenu anaitwa Agata.
Agata.
Agata Benjamin.
Bwana, ulikutana naye wapi?
Yeah. Huyu bwana unajua nilikutana naye katika mazingira ya imani, huduma za kiimani, za kiroho.
Ndio. Ndio.
Ndiko tulikokutana, kwa sababu unajua kumpata mke si mwanamke, kumpata mke inaomba sana. Kwa hiyo mazingira alinisaidia kumtambua, kumuelewa na mpaka kuona kweli anastahili kuwa mke.
Bwana, lakini tumetangaziwa au tumeambiwa tu kuhusu swala zima la ndoa, lakini kwa nini haukututaarifu kuhusu swala zima la uvishaji pete mwana?
Bila shaka nafikiri kwamba kuvisha pete, yeah, of course ndo ndoa yenyewe, kwa sababu kabla ya ndoa tulikuwa na mambo ya uchumba.
Ndio.
Ndoa ya kwanza ilikuwa ya uchumba, kwa hiyo nafikiria hii pete ya pili ni ya ndoa. Kwa hiyo tunahamisha kidole tu kutoka kwenye nani kuingia kwenye ndoa.
Yaani hapo tunatoka kwenye middle finger tunaweka kwenye, au sio?
Yeah. Yeah, of course.
Basi sio mbaya, lakini pia ningetamani kujua kitu kimoja. Unajua watu wengi huwa wanatamani sana kuingia kwenye ndoa, lakini kuna changamoto ambazo wanakutana nazo. Ukiwa kama wewe ambaye unajiandaa kuingia kwenye ndoa, umejipangaje labda?
Ni kweli ndoa zina changamoto. Siwezi nikazielezea kiundani sana kwa sababu nini? Sijaingia huko. Ila kwa sababu naingia tayari nishakutana na dondoo chache chache kwamba ndoa zina changamoto moja mbili tatu. Kwa hiyo ili kuescape inatakiwa ufanye hivi ufanye hivi. Kwa tunajitahidi kukaa na watu wazima, wazee. Unajua hatua nilionao tayari kuna wazee ambao walishapita hatua yangu, ambapo kiasi kwamba wakiniona nasema da, aisee ningekuwa mindoniki, aisee ningefanya jambo fulani jambo fulani, ningelitatua hivi hivi hivi, lingeenda vizuri. Umeona? Kwa hiyo najitahidi kukaa na watu kama hao, maana hata Biblia imesema kwamba fahari ya mzee ni mvi zake, lakini si kila mzee mwenye mvi anakuwa na fahari.
Ndio.
Yeah, of course.
Bwana, mimi niseme zangu asante, lakini pia ningetamani kujua au ningetamani utoe neno moja kwa sisi ambao hatujaoa. Unaweza ukatuambia tujiandae vipi kulingana na swala zima la ndoa labda?
Yeah, maandalizi yanahitajika, maana kama mimi nimefika hapa ni baada ya kufanya maamuzi. So cha kwanza niseme kwamba mtu usiogope kufanya maamuzi. Umeona? Lakini cha pili, issue kubwa ipo kwenye uchaguzi wa mke.
Ndio.
Yaani kipengele kikubwa kutambua kwamba huyu ni mke. Wanawake ni wengi lakini ni mke Wewe fikiria, just imagine ulimwengu mzima unatafuta mtu mmoja tu. Yaani unazunguka kwa wanawake wote dunia nzima ili upate mwanamke mmoja. Kwa ni jambo ambalo linahitaji utulivu wa hali ya juu. So kikubwa nipende kusema kwamba kikubwa ni kumshirikisha Mungu.
Ndio.
Kwamba mimi nahitaji mwanamke mwenye vigezo 1, 2, 3. Umeona? Ukikuta wewe unahitaji vigezo 5 kwa mwanamke, alafu kakuta vigezo 3 hana na vigezo 2, achana naye.
Kwa hiyo ili mwanamke atimie kuwa mwanamke kamili ambaye anafaa kuwa kwenye ndoa, anatakiwa ni vigezo gani labda?
Kila mmoja anahitaji vyake. Kila mwanaume kuna vigezo ambavyo yeye kama yeye anavihitaji. Unaweza kukuta anavihitaji mimi, wewe uvihitaji. Anavihitaji yule, wewe uvihitaji. Umeona? Lakini kile kitu utakachokiona kwamba hichi kinastahili ndicho unachokihitaji, ukikiona kwa mwanamke, of course ni vizuri.
Bwana, mimi niseme asante, lakini pia ningetamani uambie neno moja wa tuseme mashabiki zako, kwa sababu wapo watakao sherehekea hiyo ndoa na wapo watakaotuma miamala yao kwenye hizo bahasha, sijui tuseme bahasha mialiko hiyo. Lakini pia tungetamani kujua kabla ya kutoa neno moja ni kiasi gani labda kwenye katamani tuone.
Hapa kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba tuna kadi na hizi kadi ni ziko aina mbili. Kuna za kawaida lakini pia kuna VIP. Hii moja ya kawaida ni VIP, ni shilingi 50,000 mchango. Umeona? Lakini ya pili ya kawaida ni shilingi 15,000 single. Kwa hiyo kama wewe ni dabu unahitaji dabu, unachukua mbili tu, una enjoy na shemeji au na rafiki hivyo yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia nikijiandaa nitoke na totals niandae shilingi ngapi?
Kama ni VIP unachukua mbili kwa shilingi 100,000.
Bwana.
Yeah, of course. Kama itakuwa ni ya kawaida basi utachukua mbili vile vile kwa shilingi 30,000.
Basi sio mbaya mwana, mimi nitajitahidi basi nije na totals kidogo nini. Sawa, ili na mimi nije niangalie mnavyovishana pete, labda naweza kujifunza jambo au vipi?
Inapendeza sana, itakuwa vizuri.
Bwana, sio mbaya, lakini pia kuna watu ambao watatazama na wanakutazama mpaka muda huu wangependa pia na wenyewe kuchangia mchango wao. Ningetamani basi angalau utoe namba zako za simu, yawezekana kuna watu wataguswa na kutamani pia kuchangia au kukuchangia wewe kama mwanaume mwenzao au tuseme kama kaka yao, pia upande wa madada, ni wanaweza kutuma hizo hela zao au michango yao kwenye namba ipi labda?
Yeah, of course. Namba ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya mchango kama hajafanikiwa kupata kadi, kwa sababu maelekezo yapo kwenye kadi, lakini kama hajafanikiwa kupata kadi anaweza akatumia 069 no 076 82 8 19 819.
Okay, labda jina litatoka nani?
Itatoka Mkamba Nyongolo.
Yeah, unajua wapo wengi waga wanatoa comment wakisema kwamba mbona hajaweka namba zake za simu, sasa na sisi tutachangiaje? Ndio maana unajua kila kitu lazima tukiweke sawa, au sio? Lakini pia kwa kumalizia malizia, ningeomba tu uwape neno moja mashabiki wa Bennyclassic TV.
Kiufupi mashabiki wa Bennyclassic TV wasisahau tu kutoa ushirikiano katika TV hapa, lakini pia kusupport. Unajua support ni ya msingi sana. Nasema kwamba mtu ni watu, lakini mtu bila watu huyo hawezi akaendelea. So ule upendo wa dhati, ushabiki ni upendo wa dhati. Kitu kiwe kibaya kiwe kizuri, yani mradi umeitwa ni mshabiki, unashabikia vyote. Umeona? Naamini kwamba Classic TV iko vizuri, ina mambo mazuri. Umeona? Kwa hiyo ushabiki itakuwa si ushabiki, itakuwa ni uzalendo sasa.
Ndio.
Kwa hiyo wajitahidi kutoka kwenye ushabiki waingie kwenye uzalendo.
Bwana, sio mbaya.
Yes.
Bwana, mimi niseme tuishie hapa. Nadhani unatamani tuendelee kupiga mastori, lakini tuseme kwamba muda sio rafiki. Huyu ndo biharusi, baba harusi mtarajiwa ya. Bwana, mimi naitwa 0925 kwenye mikrofoni, wacha niishie hapa. Asante.
Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.